Shoti ya umeme yateketeza vyumba viwili vya nyumba ya Hassan Bape huko kijiji cha Kirongwe kisiwani Mafia. Hashim Kamanda, mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo, ameeleza chanzo cha tukio hilo.
Yaani kwa kusema ukweli, chanzo cha umeme TANESCO mimi nasema haiwahusu, manake itakuwa zile simu zilizokuwa zimechajiwa za Kichina zimebutuka. Yaani ndani ya kubutuka kitu kilichokuwa kimefanyika pale, yani kushika magodoro pamoja kushika godoro na kitanda kikaanza kuungua kidogo kidogo, pamoja na makapeti, kitu kikubwa kikaja, ule moto ukawa umelipuka juu, ukawa sasa unaandamana kupanda kwenye mapaa.
Pamoja na hayo, wameiomba serikali kuwapatia gari la zimamoto katika tarafa Kaskazini ili inapotokea dharura waweze kumudu kwa wakati.
Niomba serikali basi na huku kaskazini kulikuwepo na kuwepo na gari za kuzima moto aina ya fire. Unajua leo kosa kutumia akili mbadala kuvunja sehemu husika na mabanda, yani athari ingalikuwa kubwa zaidi. Maanake yani kama ingaliungua nyumba kubwa, basi watu nadhani wengi wangalikuwa wameathirika. Maanake nyumba kubwa kuna vitu vingi na watu wangalitaka kuviokoa vile vitu, matokeo yake wangalipoteza maisha.
Sambamba na hayo, mwenyekiti wa kijiji hicho Hafiz Mtange amethibitisha kutokea kwa tukio hilo pamoja na kueleza kukosekana kwa elimu ya matumizi ya umeme kwa wananchi wa vijijini inachangia kuongezeka kwa matukio hayo, hivyo kuna haja ya shirika la TANESCO wilaya Mafia kutenga muda maalum wa kuwapa elimu wananchi hao.
Na kuambia kwamba umeme, unajua umeme, watu elimu ya watu umeme huko hatujaipata bado, kwa sababu umeme wakati mwingine watu wanaingia tofauti kwenye chaji, au mtu anaweza kuweka kwenye msumari kwenye kebo bila kujua na madhara gani, kwa sababu wakati mwingine kwa siku inatokea, inawezekana chaji, inawezekana mtu kaunganisha waya kienyeji ndio ikatokea short.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Kirongwe.